Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Ujumbe wa Mwinjili Luka kwetu leo unatufundisha kuwa wafuasi wa Kristo wenye imani thabiti na wenye kudumu katika kumfuata Kristo na kuondoa vizuizi au vikwazo vyote vinavyotufanya tushindwe kumfuata Kristo. Mwinjili Luka anatuambia hayo kwa mifano ya hawa watu watatu ambao walikuwa wanataka kumfuata Kristo. Wa kwanza anamwambia nitakufuata popote uendako, na Yesu anamwambia mbweha wana mapango na ndege wana viota, lakini mwana wa mtu hana pa kuweka kichwa chake. Hapa alikuwa akimaanisha kwamba kweli ukitaka kumfuata basi ukubaliane na masharti ya kumfuata huyu Kristo. Na pengine aliona nia yake kabisa ndani, pengine alikuwa na mawazo au mipango mingine kabisa. Unajua, mtu unaweza ukaamua kumfuata mtu fulani kwa malengo yako binafsi, si kwa malengo yale ambayo yeye anayataka. Kumbe huenda Yesu alitambua kwamba huyu malengo yake ni tofauti kabisa na yale ambayo mimi ninayataka, na ndio maana alimwambia mbweha wana mapango na ndege wana viota, lakini mwana wa mtu hana pa kuweka kichwa chake. Kumbe sisi tunaotaka kumfuata Kristo tutambue kwamba mbweha wana mapango na ndege wana viota, lakini mwana wa mtu hana pa kulaza kichwa chake. Tutambue masharti na ugumu wa kumfuata Kristo. Na huyo mtu wa pili ambaye anasema Bwana nitakufuata, akasema Bwana nipe ruhusa, nitakufuata lakini unipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu. Hapa Yesu anamwambia waache wafu wawazike wafu wao. Maana yake wakati mwingine sisi tunaotaka kumfuata Kristo tunakuwa na vikwazo labda vinavyotokana na wazazi wetu au ndugu zetu. Wazazi wanaweza wakawa vikwazo kwako wewe kumfuata Kristo kiaminifu au kwa udumifu. Ndugu wanaweza wakawa vikwazo kwako wewe kumfuata Kristo kiaminifu na kwa udumifu. Hata watoto wanaweza wakawa kikwazo kwako, labda mzazi, katika kumfuata Kristo kwa uaminifu na kwa udumifu. Kumbe Yesu anaposema waache wafu wawazike wafu wao, anatuambia na sisi kwamba ndugu zetu wasiwe kikwazo kwetu sisi katika kumfuata Kristo. Wakati mwingine tunatakiwa kabisa kuwaacha ndugu zetu na kumpa nafasi ya kwanza kabisa huyu Kristo ambaye tunamfuata. Kwa hiyo Yesu awe ni nafasi ya kwanza na ndugu wafuate. Hapa ndiyo maana ya maneno hayo ya Yesu. Tukitaka kweli kuutangaza ufalme wa Mungu, wakati mwingine tunawaacha ndugu zetu na kumpa Yesu nafasi ya kwanza. Tuwe makini tunapotafuta mali, tumpe Mungu nafasi ya kwanza. Hatukatazwi kutafuta mali, kwa sababu ndizo zinazotusaidia katika kuishi maisha yetu bora. Lakini tukumbuke kwamba Mungu ana nafasi ya kwanza, na ukumbuke kwamba ukimweka Mungu pembeni, na yeye atakuweka pembeni, na hakika atakukumbusha siku moja, utamkumbuka, utamkumbuka. Atakufanyia kitu kidogo tu na utamkumbuka. Kwa hiyo jitahidi usimweke Mungu pembeni, kwa sababu ukimweka Mungu pembeni, na yeye atakapokuweka pembeni utalia. Atakapokuweka yeye pembeni utalia. Kumbe injili hii ya leo inatukumbusha tuwe wafuasi wa Kristo waaminifu, wenye imani thabiti na wadumifu. Tuwe na imani, tusiyumbe wala kuyumbishwa na mtu yoyote. Uwe na msimamo. Ukiwa umejua kabisa msimamo huo, hapo uliposimama ni pazuri. Ukishasimama mahali pazuri, usipende tena kwenda sehemu nyingine ambapo ukasimame sehemu nyingine ambayo sio nzuri, ambayo unayumba au kuyumbishwa. Kumbe tuwe na imani thabiti kama Yosefu ambaye tunamkumbuka leo, amekuwa na imani thabiti tangu mwanzo mpaka mwisho katika kushiriki kazi ya ukombozi wa Kristo. Pia tuwe na udumifu. Wapo Wakristo wengine ambao wanakata tamaa baada ya muda fulani. Sasa hii imani yetu sio ya muda fulani, sio kwa muda mfupi tu. Watu wengine wanachoka, wanalegea, kuna utepetevu fulani. Tunatakiwa kusimama imara na kumfuata Kristo.